Hivi nikiwa.
Wanasema elimu ni bahari isiyokuwa na mwisho. Zaidi ya wanawake 100 kutoka eneo la Kor, kaunti ya Marsabit, wamefuzu baada ya kumaliza masomo ya Ngumbaru ambapo walikuwa wanafunzwa lugha ya Kiswahili na Kirendile. Masomo hayo ya watu wazima yamewapa fursa wanawake wengi ambao hawakuipata hapo awali. Beldin Waliaula anaarifu zaidi.
Mwaka wa 2022 unapokaribia kilele, wanawake wapatao zaidi ya 100 na wanaume watatu wamefuzu baada ya kumaliza masomo ya watu wazima. Wanawake hawa kutoka eneo la Kor, kaunti ya Marsabit, walivalia nguo zao ambazo zinaonyesha utamaduni wao uliokolea, wakisherehekea kuwezeshwa kusoma na kuandika licha ya umri wao wa utu uzima.
I thought it was just maybe a ceremony of graduation of about maybe 20, 30 people. But to get 104 graduates in 1 year, I mean, that is something that should be celebrated all over the country in Kenya.
Today we have graduated 104 adult literacy graduates who have been studying in our program, some for 2 years, some for 1 year. The ones graduating Swahili have been with us for 1 year after doing 2 years of Rendille language.
Masomo haya ya watu wazima au masomo ya Ngumbaru yamepata mvuto eneo hili, kwani idadi kubwa ya wanawake wamejitokeza kujifunza kusoma na hata sasa wana uwezo wa kuwasaidia wana wao na masomo yao, kando na kuendesha biashara zao bila tatizo.
All the students that are going through our program are coming from Rendille villages, some walking a distance of 10 to 14 kilometers one way, and they saw the need of education. Some are coming from Namare village, some are coming from Dadabo.
Because every form of literacy, whether it's financial literacy, economic literacy, biblical literacy, has to have a start at the basic literacy, which means the guy or the lady has to know how to read, how to write. Then now you can pass on other forms of literacies.
Shirika la Tirim Trust linaloendesha masomo haya ya watu wazima liliandaa hafla hii ya kuhitimu, huu ukiwa mwaka wa 8 wa sherehe hizi, na wanawake walijitokeza kwa wingi kwa nyimbo na densi.
Shida za uhalifu zitapungua kwa sababu watu watakuwa wakijiweka katika madarasa ama kusoma na hawataweza kuwa na nafasi ingine ya kuweza kujishughulisha na mambo ambayo haifai katika jamii.
For people to read and write is fundamental in their participation in everything. Starting with matters governance, when you are talking about issues of politics, issues of development, people must be able to read, write, and communicate.
Kila aliyehitimu alipewa cheti cha kufuzu pamoja na mbuzi au kondoo kama kumbukizi za juhudi zao.
We are so excited, especially when we are able to establish that people here are able to read and write in their own language, and by that they are able to engage the Word of God. This is really going to strengthen the church.
Kwa wale waliofuzu, walieleza manufaa ya elimu ambayo walipata kwa miaka waliowekeza katika masomo.
Zamani sijui kuandika na kusoma, na saa hii najua kuandika, nasoma kitabu.
Kwa wanawake hawa waliofuzu, ombi lao ni kuwa elimu waliopata itawafungulia milango ya heri na mafanikio. Beldin Waliaula, KTN News.
Na bila shaka kongole kwa wanawake.